Bana, mambo vipi mzee baba?
Mambo kwa kwema mzee.
Kwema kabisa.
Mzima.
Mzima. Mwijaku, leo nimefurahi sana kuona kwanza umetupia ile mbaya.
Hiyo heshima iende kwa bwana Sutibega. Kijana mdogo anatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya kufanya kazi. Amefanya kazi, suti imekaa pahala pake. Kuanzia chini kati, yani amefanya pahala pake. Kwa hiyo mimi napenda vijana ambao wanatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na aliniambia Mwijaku njoo nikupendezeshe, hupendezi. Kauli hiyo apumulize mwenyewe akwambie.
Mambo vipi mzee?
Poa, kwema.
Kwema. Hivi umetumia muda gani kutengeneza suti kali kama hii?
Mara nyingi muda inategemea na oda, lakini kwa watu wangu ambao kama hawa marafiki zangu wa karibu huwa ni private wastaji sana, lakini haichukui muda, lazima apate kitu ambacho kinahitajika au anachokihitaji.
Ulifikiria nini kutengeneza suti ya Mwijaku ambayo imemtokeza katika hali fulani ambayo ya kipekee zaidi?
Nikiwa kama mbunifu, kazi yangu ni kufikiria, kwa hiyo sidhani kama nakosea. Na siku zote enga unaijua ni ukiwa na rafiki yako wa karibu lazima ujue kitu gani akivaa kitampendeza. Kwa hiyo ni jukumu langu, na ndio maana nikaona hichi nitakachompa bro kitaenda.
Hivi umempa tu ama amekupatia fedha?
Lazima atoe pesa ili umpe kitu. Sasa kuna mtu ambaye anapewa kitu bure mzee?
Okay.
Tumefikia hatua ambazo brandi zimezidi kuwa kubwa, ndo kama unavyotuona hivi tulivyo. Huwezi kufanya kitu bure bure, mnafanya kitu kwa malengo, maisha mengine yanaenda.
Asante sana.
Na unapozungumzia Mwijaku ni brand. Haiwezi kwenda kwa kampuni kubwa kama ya Sutibega aende bure bure. Nimeweka hela. Hela.
Mitonyo ya kutosha mzee.
Ah, unalijua hilo, unauliza tarabu Pemba tena.
Sasa Mwijaku, mimi niko na maswali mawili matatu ambayo ni ya msingi sana ambayo nahitaji kutoka kwako. Kitu cha kwanza ambacho nilikuwa nacho ni kuhusiana na swala lile ambalo tulikuwa umezungumzia kwamba unaweza kuwahudumia wasanii wa Bongo Movie kwa muda ambao haujulikani kupitia fedha yako tu ya mfukoni. Je, ile swala ulikuwa unazungumza tu au ulikuwa unamaanisha?
Wewe unaonaje mimi? Wewe uamini hilo?
Mimi naamini ile nataka Watanzania waamini.
Watanzania wajue kwa shughuli ninazozifanya, kwa investment ninazozifanya, sishindi kuwachukua. Sema tu sitaki kwa sababu wananiuzi. Lakini sishindwi. Sishindwi. Ndio maana sasa hivi nimekuja na tamthilia yangu. Umeona wale? Kuna wasanii wanatoka nchi za jirani, wanatoka nchi za karibu, nchi za jirani. Tamthilia umeona Mahaba YouTube, na wiki hii kuanzia Jumatano nyingine inaruka Clouds TV inaitwa Mahusiano. Kwa kuna YouTube alafu kuna nyingine ya Clouds TV. Hizo tamthilia ni pendwa, ni tamthilia ambazo zimetumia investment ya kubwa. Hela niloweka pale my brother, hem nenda YouTube kaangalie Mahaba, uangalie how much hela imetumika pale.
Tumeona kama kuna conflict fulani baina yako wewe na Batuli, na Batuli anasema kwamba kufahamu wewe mchango wako nini katika tasnia ya filamu hapa Bongo, hawajui chochote, hawamjui mtu anaitwa Mwijaku. Unasemaje kuhusiana na swala?
Na mimi nakutuma kamuulize hivi, Mwijaku alimuitia nini Protea? Hilo la kwanza. La pili, mwambie mimi sishindani na wagonjwa. Sishindani na wagonjwa. Sifa kubwa ya watu wa Kigoma, siwezi kushindana na mgonjwa. Kama anajiona yuko salama, aende pale Aga Khan tukapime vipimo vikubwa. Alafu mimi nitakumuonyesha kama mwanaume sio mwanaume. Kwa sababu siwezi kupita apime kipimo kikubwa ukimwi. Kwa hiyo mimi siwezi kushindana na watu wagonjwa. Mimi kwa sababu nakaa naye mbali kwa sababu mgonjwa. Sija kaja, kwa sitaki mimi bado na ndoa yangu changa, mimi siwezi kushindana na mtu ambaye hajulikani ana ndoa, hajulikani na nini, hajulikani mjini anafanya shughuli gani, hana mume lakini ana mtoto tu, hajulikani kitu gani anafanya, afya yake bado mgogoro, hatuna uhakika nayo. Kwa hiyo mimi siwezi kushindana na mtu. Mimi napima ukimwi kutwa kucha, twende tukapima ukimwi ili nishindane naye. Si nataka kujua mimi nataka nifanye nini, apime ukimwi nijue mzima kweli niingie naye kwenye marumbano.
Mwijaku, kuna kitu kingine ambacho ninacho kuhusiana na masuala ya Mama Diamond, Mama Dangote, amevaa nguo ambazo yani kama bichi, yupo bichi, anapiga picha kama kijana, watu wamekuwa wamelalamika sana.
Kwa sababu unajua mapenzi, mnatakiwa mjue mapenzi ni upofu, alafu mapenzi yana dhana kubwa. Mapenzi hana umri. Ukitekwa kwenye wimbi la mapenzi unaweza kufanya kijambo lolote. Kuna mtu anakaa kwenye mapenzi akiwa ana pizi anajamba, mwingine anapokuwa kwenye mapenzi analia mama mama. Kwa mapenzi, don't play with love. Mama anachokifanya sio muone mjinga, ana play part yake, anamuonyesha mwenzi wake how real she is kwake. Kwa hiyo ni kitendo ambacho anajitengeneza mazingira ya uhalali kwa mtu wake. Kwa hiyo mimi sioni kama anakosea. Labda akikaa uchi nitamsema, akikaa vibaya nitamsema, lakini sijaona picha mbaya. Ninachoona hadi sasa hivi anachofanya ile ni mahusiano, anayabembeleza mahusiano yake.
Okay.
Turudi kumzungumzia mdogo wako ambaye amekuwa ni mtu mkubwa, anajulikana sana Tanzania na ana mchango mkubwa sana, Diamond Platnumz. Ni mtu ambaye amekuwa na watoto tofauti tofauti na watu tofauti tofauti. Watu wamekuwa wamezungumzia sana hilo swala kwamba kwa nini ameanza kumpa, tumeanza kuona ile 707 nani happy birthday ya mama yake na pamoja na Tanasha mwenyewe. Watu walikuwa wanategemea kwamba Diamond atamuoa Tanasha, lakini mwisho wa siku ameona kwamba Diamond amempatia mimba ya Tanasha na hakuna ndoa. Wewe unazungumziaje watu kulizungumzia hilo swala?
Mimi watu niliwaambia, sasa nizungumzie nini wakati mimi niliwaambia mimi natoka Kigoma, najua watu wa Kigoma, sifa za watu wa Kigoma. Kwa hiyo nilishalisema hilo. Ni jambo la kawaida. Kumtia mimba ni kuonyesha urijali wake. Hilo lipo wazi. Ni kuzungumzia lingine tu saizi.
Kuna pictures na au videos tofauti tofauti tunaziona kutoka kwa Vanessa Mdee. Anaonekana kama vile bado anamkubali jamaa Jux. Wewe unazungumziaje hilo swala? Kwa sababu bado design tunaona picha anazungumza sijui hii sio ya Mchina hii nini. Unasemaje?
Nimetoka kulizungumzia. Inatakiwa Vanessa ajifunze ku move on. Kwa sababu Jux ame move on tayari, hajamzungumzia yeye wala hajatoa waraka, hajasema lolote. Alichofanya ka move on na mahusiano yake. Na yeye alipaswa move on na mahusiano yake. Kuanza kumzungumzia kusema sijui la Mchina, sijui na nini, anaonyesha jinsi gani moyo wake hauko tayari kumwacha mwanaume aende. Na hayupo tayari kukubali kama nafsi riziki sio ya kwake tena. Kwa hiyo ilibidi awe tu kiroho safi, a move on. Mwanaume akikuacha huna haja kutuambia si mliachana lini, sijui miezi 9 iliyopita, oh mimi Jux rafiki yangu, it's enough. Kwa hiyo ilibidi a move on.
Okay. Leo ni wewe ni host wa swala hili la Dully Sykes. Kuna kitu gani ambacho unaweza kumshauri mdogo wako Dully Sykes?
Dully Sykes kwanza nataka niongee naye kwanza, nataka nijue ameoa au hajaoa. Kikubwa kama hajaoa lazima ataoa. Kwa sababu ameshaingia kwenye mikono yangu salama, lazima ataoa. Na lazima atawaheshimu watoto wa kike. Uzuri hana experience ya kutowaheshimu watoto wa kike. Hilo ndo najivunia kwake. Kwa hiyo nitaongea naye vizuri, tutapata muda tutaongea mambo mengi sana.
Okay. Tukiangalia juu mpaka chini kwa umeangusha kiasi gani cha fedha?
Hapa naomba nisiseme kwa sababu nchi yetu kidogo watu watekaji imeshakuwa wengi, lakini jua ni hela.
Mitonyo imemwagika.
Unauliza taarabu Pemba tena.
Nakufahamu sana. Asante sana mzee baba.